Yes, e bwana, baada ya miaka mingi sana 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 ya kupigania muziki wetu wa Bongo Flava kutoka hapa hapa nyumbani Plus 255 Tanzania, leo hii tunashuhudia matunda hayo yanazaliwa na hatimaye muziki wetu wa Bongo Flava unapata kutambulika kimataifa na international zaidi, sio Afrika tu, yani duniani kote. Sasa hivi Bongo Flava inatambulika rasmi kama moja ya genre ya muziki kutokana na kwamba muziki huu umekuwa na recognition ama umepewa recognition rasmi kabisa na tuzo kubwa kabisa za muziki duniani. Hapa nazizungumzia Grammy. Je, mchongo umekaa vipi? So ipo hivi, tukiwa tunaelekea katika ule kuanza kwa mchakato wa kukusanywa kwa zile kazi za wasanii ambazo zinahusisha muziki kutokea hapa hapa duniani. Kama unavyojua bwana, Grammy wao huwa wanakusanya ama wana curate ile muziki ambao umetoka kwa mwaka husika, then baada ya hapo wanatoa tuzo za Grammy. So kupitia tuzo za 66 ambazo zitatolewa hapo mwaka 2024 na maanisha mwakani, Bongo Flava imejumuishwa katika kuwa moja ya muziki ambao utachukua category ndani ya tuzo hizo za Grammy, na of course wanaoimba Bongo Flava watashuhudia wakipigania tuzo hizo. So mchongo upo hivi. Grammy wametangaza category mpya kama ambavyo unajua, category zinaweza zikaongezeka ama zinapungua, ziko flexible, hakuna namba kamili ya tuzo za Grammys kwamba zinatolewa kila mwaka kiasi fulani. So kwa mwaka huu zinaweza zikaongezeka, mwaka zikapungua, so ipo hivyo. So katika vipengele ambavyo vimeongezeka kwa mwaka huu, ambapo mwaka 2024 tuzo hizi zitakapofanyika kwa mara ya 66, Bongo Flava imekuwa moja ya aina ya muziki ambao utaiwakilisha Afrika kutoa ile content ya muziki. So ipo hivi, Grammy wenyewe bwana anasema kwamba katika track and singles, au sio, ambayo ni category ambayo inakuwa recognized, au sio, na recordings ambazo zinakuwa zinautumia muziki wa Afrika ku express Afrika ama kuelezea content ya muziki wa Afrika, basi wamekuwa wamezirecognize ama wametambua aina fulani hivi za muziki ambazo zinaweza zikachagiza katika utoaji wa tuzo katika Best African Music Performance category hii, ambapo wametaja aina za muziki mbalimbali ambao wanatokea Afrika, na of course Afrobeat ipo pale ndani, kuna Afrofusion, sio, kuna Afropop, kuna Afrobeats, kuna Alte, kuna Amapiano kutokea South Africa, pia kuna Bongo Flava kutokea Plus 255 Tanzania, Bongoland penyewe kabisa muziki wetu huo, lakini pia kuna Gengetone kutokea Kenya, kuna Kizomba, kuna Chimurenga, kuna High Life inatokea pande za Nigeria ambayo imekuwa ikiimbwa na wasanii wengi sana kama akina Adekunle Gold ndo ametokea huku, lakini pia kuna Fuji Kwasa, kuna Ndombolo au sio, kutokea hapo katikati ya Afrika, lakini pia kuna Mapouka kutokea South Africa I think, kuna Ghanaian Drill, of course kuna Afro House kutokea South Africa pia, lakini pia kuna South African Hip Hop na pia kuna Ethio Jazz Genres. So hii hapa Ethio Genres, kuna zipo genres nyingi sana za jazz ambazo zinafanyika hasa hasa nchi za katikati mwa Afrika pamoja na magharibi. So Bongo Flava imekuwa recognized na imekuwa ni moja ya aina ya muziki ambayo itakuwa inapatikana katika tuzo hizi za Grammy. So hii ni recognition kama muziki wa Bongo Flava unatambulika kimataifa zaidi kutokana na kwamba kama Grammy wenyewe wame recognize. So hii ni test ya muziki ambayo inajulikana kabisa. So wale ambao walikuwa wanasema kwamba Bongo Flava sio muziki kamili, sidhani kama fact yao ina matter sasa hivi, kuanzia sasa hivi, kutokana na kwamba aina hii ya flavor imetambulika. So kama imetambulika Gengetone ya Kenya ambayo ni fusion ya muziki mbalimbali, so Bongo Flava pia ni fusion yake pia yenyewe pia imetambuliwa kama aina ya muziki ambao unatokea hapa Tanzania. So hapo ni heko kwa wasanii ambao wameipigania sana Bongo Flava kutokea pale ambapo imeanza mpaka sasa hapo tulipo. Of course mapigano yanaendelea vizuri na mambo yote yako poa. Of course Bongo Flava hatimaye imeweza kutambulika katika soko la dunia, na hilo ndio jambo muhimu zaidi ambalo tunaweza tukalisema kwa sasa hivi, kutokana na kwamba tumekuwa tukipigania sana muziki wetu wa Bongo Flava ufanikiwe kufika mbali zaidi, lakini kidogo imekuwa changamoto kwa sababu tulikuwa hatutambuliki of course, na pia sound yetu imekuwa ni mpya. So kipindi hiki kama hichi ambacho Afrobeats imefungua milango kwamba Afrika kuna aina nyingi za muziki, lakini pia hii imetupa pia sisi chance ya kupata kutambulika. Of course kama unaona Gengetone ya Kenya imetambulika, that means kwamba hata muziki wetu wa Bongo Flava pia unaweza kutambulika, kwa sababu Gengetone si ya muda mrefu sana ukilinganisha na Bongo Flava, lakini kama nipo correct unaweza nika correct hapa, lakini kila kitu kiko poa sasa hivi. Of course tunaendelea kufurahia ujio wa Bongo Flava katika ramani ya dunia sasa rasmi kabisa, sisi tunatambulika duniani. Je, nini maoni yako kuhusiana na hili ambalo limetokea kuhusiana na Bongo Flava kutambulika katika tuzo za Grammy? Je, wasanii wetu warudi kuimba Bongo Flava ama wakomae na mapiano na Afrobeats za West pamoja na South Africa? Tupia maoni yako hapo chini, endelea kulike na comment, subscribe. Kuna mambo mengi sana nakuletea kupitia hapa hapa East African Bar, so subscribe wewe nami, mastori yote ya muziki na burudani kama haya hautayakosa hata siku moja. Karibu sana mwanangu, mkaribishe na mwanao, mwambie chipo ndio hili hapo kwa stori za muziki. Karibu sana, endelea kuenjoy pia.